Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto wa Kinondoni umelaani kitendo cha wananchi kupiga mawe askari wa jeshi hilo wakati wanapokwenda kuzima moto pindi ajali za moto zinapotokea. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa kikosi cha jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni Loshipa Eliza amesema kuwa wananchi waonyeshe ushirikiano pindi majanga hayo yanapotokea ili jeshi hilo liweze kuwasaidia.
Adui moto, na sisi tunakimbilia kuwaokoa. Kwa hiyo ninasikitika sana ninapoona wananchi wanatupiga kwa mawe. Toe wito kwamba waache hicho. Lakini pia tunapoenda kutoa elimu, kwa mfano askari wetu sasa hivi wako mitaani wanakagua ili kujua kwamba kuna hiki na hiki hakifai, kuwashauri cha kufanya. Watu wanakuwa wanatuchenga, wanatukimbia. Naomba watu watuitikie, wasikilize wale askari wetu wanaokwenda kule.
Aidha, watendaji wengine katika kikosi hicho wameendelea kusisitiza elimu izingatiwe ili kuepukana na ajali za majanga ya moto katika maeneo mbalimbali nchini.
Ninachopenda na mimi kutoa wito kwa wananchi, hususan watumiaji wa barabara. Tunapoangalia kwamba tunachelewa kufika katika maeneo ya matukio, watumiaji wa barabara hususan watumiaji wa magari, kuna zile service road ambazo zinakuwa zinatakiwa zibaki nyeupe kwa ajili ya emergency, huwa wanapita pembeni kule wanatanua. Kwa hiyo wito wangu, naomba kama wananisikia waweze kubadilisha na kuweza kuziacha zile njia wazi. Endapo tunaitwa kwenye tukio, tunafika tunakuta foleni, basi tuweze kuzitumia na kuweza kuwahi eneo la tukio kuliko kuchelewa na kwenda kuanza kurushiwa mawe.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jijini Dar es Salaam waishio eneo la Mwenge Mlalakuwa pamoja na wanaofanya kazi katika maeneo hayo wamelalamikia hali ya hatari inayowakabili kuvuka barabara ya Sam Nujoma katika eneo hilo kutokana na kukosekana kwa alama za kuvukia kwa waenda kwa miguu. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa ni vyema hali irekebishwe na mamlaka husika ili kuepusha vifo na ajali zaidi zinazoweza kutokea katika eneo hilo.
Sehemu ndio kama hivyo, haina kivuko cha waenda kwa miguu.
Kukosekana kwa kivuko kunaweza kukaleta athari gani, au mpaka sasa hivi unafikiri kimewaathiri vipi waenda kwa miguu?
Athari kubwa iliyotokea ndio kwamba hivyo kwamba ajali za mara kwa mara wakazi zinatokea, kwamba watu wanagongwa pasipokuwa na jitihada zaidi za ulinzi wa kuonyesha kwamba kuna njia yoyote ya kuweza kuhimili hiyo.
Kwa kweli kutoka huko Mlalakuwa kuja huku labda kwa wachonga vinyago huku ni shida sana na ni hatari sana sababu ya magari yaendayo kasi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo Tanzania imesema kuwa itahakikisha kuwa inaondoa kero zote za kimtandao katika mtandao huo ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake katika kupata huduma bora zaidi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu meneja mkuu wa Tigo Cecil Tiano wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu mkakati wa maboresho ya huduma za kampuni hiyo kwa mwaka 2015.
We are making a significant investment in our network, and that includes both coverage and improving the quality of our infrastructure. So we strive on a daily basis to improve the service we deliver to our customers.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.